Usinitolee macho bwana Kombo, sina namna nyingine ya kukusaidia. Siwezi kukupa ruhusa ya kuondoka hapa wakati tayari ushafanya unyang'indo. Huo ni unyang'indo mkubwa uliofanya, umemtorosha mhalifu. Baki selo, chukua nafasi yake. Mimi nitampigia kamishina hapa, akifika kituoni yeye ndo atajua cha kufanya maamuzi.
Lakini Kwicho, sio kusudi ndugu yangu, ilikuwa ni bahati mbaya. Mimi sikujua kama yule kijana ana udungudungu wa namna ile, na sikujua kama angeweza kutoweka katika mazingira yale. Ndio maana nimekwambia ndugu yangu, ile ilikuwa ni bahati mbaya. Naomba basi uniruhusu nikapumzike kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe kichwa changu hakiko sawa. Yale mauzauza mimi sijawahi kuyaona.
Mie hiyo si kazi yangu kwa kweli. Hiyo mie si kazi yangu Kombo weye. Msubiri kamishna, mimi siwezi kutoa ruhusa. Huo uwezo wa kukupa ruhusa ya kuondoka hali ya kuwa tayari ushamfukuza mtu katoroka, siwezi mie, kwa sababu hiyo kesi ukiondoka itakuwa ya kwangu na mie nitashindwa kujibu. Wewe subiri, kaa selo huko, kamishna akija ndo atajua cha kufanya, lakini mie siwezi kukuruhusu weye. Kombo, nenda selo.
Sauti yangu imekatika sasa. I can't even speak. Ungenipa ruhusa kwanza nikapumzike nyumbani. Kwicho, kuwa na roho ya ubinadamu Kwicho. Sauti yangu inapotea.
Wacha ipotee Kombo, na ikipotea sana utazungumzia katika kishundu. We ongea tu hadi uchuchule, lakini mie hapa siwezi kukupa ruhusa. Rudi selo, nakwambia, nenda selo kapumzike huko, kapoze elimu, msubiri kamishna weye.
Kwicho, kuwa na huruma. Kwicho, kuwa na huruma Kwicho. I'm losing my voice. Tizama, sauti yangu imepotea kabisa. Kwa nini unataka nilalamike hadi sauti ikatike? Naomba unipe ruhusa niondoke. Sikukusudia.
We pumua tu, lakini hapa ruhusa hupati. Waendelea kupumua tu. Kwanza komando gani analalamika eti sauti imekatika? Kwani sauti inahusiana vipi na wewe kwenda kukaa selo? Kombo, nenda katulie selo weye bwana, msubiri kamishna. Mie siwezi kukupa ruhusa hapa bunabu. Hiyo kesi sitaki mie, niwache.
Pata basi hata kahuruma kidogo, Selusi. Hebu sikiliza sauti yangu ilivyo mjomba. Unaisikia? Sasa kwa nini unionee huruma? Nionee huruma basi nirudi nyumbani.
Kombo, unajua wewe ni mtu mzima, kwa hiyo unavyoambiwa jambo hebu jaribu kuelewa kwanza. Nimekwambia hiyo mie si kazi yangu. Siwezi kukuruhusu uondoke hapa hadi ya kuwa tayari ushavuruga. Kwanza sijui ni kitu gani kilikunasibu we bwana, kuacha shughuli zako nyumbani kuja kuchokonola kesi zisizokuhusu. We tulia kwanza, nenda selo, nenda selo. Sasa mzee, ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe unitoe pale wakati mimi nilikuwa namvutia timing yule mzee ili ajae kwenye mifumo yangu, kwa sababu tayari alishaanza kunivuta mashati. Nilitaka nimpige mapinda moja kali ili akome kunichezea chezea. Pu, pu. We mpulu wako we. Unajua umeniuzi sana we kijana. Umeniuzi kiasi kwamba nimeamua kuzitoa nguvu za mapinda kwenye mwili wako. Hutoweza kumwambia tena mtu mapinda akafanya kama vile walivyofanya wakina Bikachala na mwalimu wako mkuu, kwa sababu wewe ni mwenda wazimu mjinga. Unazitumia zile nguvu hovyo hovyo. Wewe kwa nini unafanya ujinga wewe? Mzee tayari anataka kuleta misunderstanding hapa ndani. Mimi nina ujinga gani tena? Wakati yeye mwenyewe aliniambia kwamba hizi nguvu nizitumie pale ambako naona kabisa maji yamenifika shingoni. Na ni kweli baba. Nguvu nimezitumia katika mazingira hayo hayo uliyotaka. Mimi siwezi kudharaulika na kuteseka tu wakati nina uwezo. Mimi nimezitumia nguvu na zimefanya matunda, matunda nimeyaona. Togoleni hivyo dikulo bota. Jamani, mmemwona mbumbumbu wa mwaka huyu? Huyu ni mbumbumbu aliyepitiliza, sijawahi kumuona. Eti zimeleta matunda. Matunda ndio ya kupelekwa selo. Ha? Unadhalilisha familia mwenda wazimu wewe. Sisi wenzako familia yetu imefanya matukio makubwa ya kinyaindo na hakuna hata mtu mmoja ambaye alishawahi kupelekwa selo. Wewe mwenda wazimu unapelekwa selo alafu unasema matunda. Matunda ya bibi yako. Ndiyo ni ya bibi yangu, sio mbaya. Bibi yangu si mama yako wewe. Ni familia moja, hakuna baya. Puh. Puh. Wewe umenizidi kitabia mbaya tu umenizidi. Ulichonyimwa wewe ni kicheko na kutematema mate ovyo, lakini udungudungu wa baba yako hovyo hovyo ni ya baba yako hiyo. Kiparangwe mpuzi mmoja wewe.
Sasa mimi siwezi kukurudishia tena mapinda. Wewe utakuwa mtu wa kawaida tu, kawaida. Na watu wakikukamata saizi utachezea kipigo na hutaweza kujihami. Au vipi mzee? Kwa hiyo ushaniingiza kwenye matatizo ya kutumia manguvu ya kichawi, nimewaumiza watu kibao, saizi unanipokonya. Ili mradi tu mimi saizi nikikamatwa wanigonge, si ndio? Na tayari unajua kila kona huko mimi natafutwa. Sasa sikiliza, ili tuonyeshane unyampira, kila kona, kila mtu apagawe. Mimi simesema hizi ndevu ndo mnazitegemea ukoo mzima? Bila hizi ndevu ukoo haupo. Sasa mimi hizi ndevu naenda kuzichapa nyembe. Kulongaiwe. Unasemaje wewe? Hilo kobembe lako kichwani ndo linakufanya unakuwa na usikivu hafifu. Narudia tena kwa herufi kubwa. Hizi ndevu naenda kuzifyekelea mbali. Alo, Dr. Martha, mbona kama nishaanza kuwa na wasiwasi moyoni? Moyo wangu unampwita pwitu pwitu pwitu, nahisi ule kijana tuliyemwacha kule na Bikachala huenda akaongeza tatizo na sikutibu.
Alafu unajua na wewe ndio maana nakuita Uncle T, kwa sababu kwanza huna msimamo. Hujanyooka. Wewe si ndio ulikuwa kipaumbele kumsifia yule kijana kwamba gwiji anajua, fundi, daktari, mganga mkuu, sijui mganguzi. Sasa hivi unaanza kuwa na wasiwasi. Wasiwasi unakutoa wapi? Hebu tuliza hilo pwita pwita, kaa hapo chini, subiri. Akimaliza kazi yake basi atatuita tukaone matokeo.
Yani mi hata kukaa chini tayari nishachoka. Makalio yangu yantenyenya, wacha tu nsimame. Lakini tayari nishapata hofu, hofu imenijaa moyoni, mwili mzima wantetema. Nahisi Shemtoi anaweza kufanya jambo baya huko.
Na lolote litakalotokea huko, hiyo kesi itakuwa ni ya kwenu kwa kweli. Mimi simo kabisa, kwa sababu nyie ndio kwanza kipaumbele mlikuwa mnamsapuza yule kijana. Oh, daktari anajua. Kamtibu mkuu. Mkuu huenda aliamka mwenyewe jamani, mimi nilishasema. Huenda aliamka mwenyewe kwa nguvu za Mungu amemsaidia. Mnasema oh, Shemtoi ndo kamtibu. Subiri, ngoja tusubiri tuone kitakachotokea huko.
Ila yule dogo nyoko yule Shemtoi sometime fulani namkubali. Mie nadhani atakuwa anafanya makuu huko. Ngoja uone, tukiingia huko ndani lazima tukute Bi Kachala anazungumza vizuri kabisa. Yala we. Yala, kelele hizo.
Ehe, kelele hizo hata mimi nazisikia. Tayari kushaanza kuchangamka hivi.
Alo, ungeenda daktari, hizo kelele si za sindano. Daktari nenda.
Yala we.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.